Taarifa ya kupiga marufuku maandamano katikati mwa mji mkuu wa Nairobi kufuatia maandamano ya kuipinga serikali yaliyosababisha vifo vya raia wa nchi hiyo siku kadhaa zilizopita. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kaimu mkuu wa polisi Douglas Kanja, amesema jeshi la polisi limeamua hayo baada ya wahalifu kuendelea kujichanganya na makundi ya waandamanaji na kusababisha fujo na uharibifu mkubwa wakati wa maandamano. Afisa Douglas Kanja alisema hakuna maandamano yatakayoruhusiwa katika eneo la biashara katikati mwa jiji la Nairobi na maeneo mengine yaliyo karibu hadi itakapotolewa taarifa nyingine ili kuhakikisha usalama kwa umma. Kwa wiki kadhaa sasa, nchi ya Kenya imekumbwa na maandamano yaliyokuwa na amani hapo awali, ambapo maandamano hayo yalichochewa na muswada wa fedha uliotupiliwa mbali ukipendekeza ongezeko la ushuru nchini humo, ila kwa bahati mbaya maandamano hayo yamegeuka maandamano ya vurugu yaliyosababisha vifo vya watu, kulingana na taarifa iliyotolewa na kundi la haki za binadamu. Kwa mujibu wa Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu, maandamano hayo dhidi ya ongezeko la ushuru yalianzishwa Juni mwaka 2024, huku waandamanaji wakimtaka Rais William Ruto ajiuzulu, na yamesababisha vifo vya watu 50 na majeruhi 413. Aidha, Julai 17 mwaka 2024, mamlaka ya mawasiliano nchini Kenya pia ilitoa onyo kwa vyombo vya habari kuripoti matukio ya maandamano, ikidai kunaweza kuendeleza vurugu ambayo inaweza kusababisha machafuko makubwa. Video kadhaa zinazosambaa kwa kasi katika vyombo vya habari pamoja na mitandao ya kijamii zinaonyesha majibizano kati ya polisi na waandamanaji, huku polisi wakionekana kuongeza kasi katika juhudi za kukabiliana na waandamanaji hawa. Kupitia taarifa kadhaa zilizoripotiwa na Citizen TV Kenya pamoja na KTN News zimeonyesha mamlaka husika wakipambana na waandamanaji. Rais William Ruto amekabiliwa na changamoto za kutuliza hali hiyo kwa kutosaini muswada wa fedha uliopendekeza ongezeko la ushuru na kulivunja baraza la mawaziri na kuahidi kupunguza matumizi ya serikali, lakini maandamano yameendelea kushamiri.